Sababu ya wale unayowaombea, iwe kwa sababu ya wale ndugu unayowaombea. Wako mahali pagumu, wako kwenye mateso, wako kwenye mahangaiko, na kuna watu umewaeleza kwamba Mungu atafanya na bado wako kwenye dhiki. Mwambie Yesu, utukufu ni wa kwako, ni wa kwako kwa ajili ya familia yangu, ni wa kwako kwa ajili ya ndugu zangu wanaoteseka, ni wa kwako kwa ajili ya watoto wangu wanaoteseka, ni wa kwako kwa ajili ya mume na mke anayeteseka. Utukufu ni wa kwako. Jesus. Karakasaka rikisaka, kwa sababu amefika mahali hata hawakuamini tena, wala hawawezi kuamini tena, maana umeomba kwa muda mrefu hawajaona matokeo. Wanasema mama ameomba miaka mingi, baba ameomba miaka mingi, dada ameomba miaka mingi, kaka ameomba miaka mingi. Inafika mahali hata mume wako hakuelewi tena, anasema ameomba kwa muda mrefu sana. Mke anasema ameomba kwa muda mrefu, sijaona matokeo. Mke anasema hivyo hivyo, mbona alisema mwaka jana, mbona alisema mwaka juzi, lakini nataka asubuhi ya leo, mchana huu wa leo, nataka nikupe matumaini, nataka nikutie moyo. Mwambie Yesu, utukufu na heshima ni za kwako. Hata kama bado hatujakamata majibu yetu, bado utakuwa Mungu pale nyumbani, bado utakuwa Mungu pale kazini, utakuwa Mungu kwenye ile familia, utakuwa Mungu kwenye ile biashara, utakuwa Mungu kwa mke na mume, utakuwa Mungu kwa watoto. Wewe utakuwa ni Bwana. Karakasaka. Jesus. Acha Mungu, acha Mungu akawatie moyo, acha Mungu akawatie moyo. Yes. Yes. Wacha Mungu akawafariji, wacha Mungu akawe faraja kwao, wacha Mungu akaguse imani yao wakaamini, wacha Mungu akawasimamishe tena. Yes, maana Mungu anaweza, Mungu anaweza. Nataka nikuambie mchana wa leo, nataka nikuambie Mungu anaweza, na Mungu ataenda kuwashindia hao wanaoteseka, ambao umekuwa ukiwaombea mara nyingi, hao wanaohangaika ambao umekuwa ukiwaombea, hao walioachwa ambao umekuwa ukiwaombea, yeye Mungu atakwenda kusema. Yes. Asante sana. Yes. Nakuomba kwa uweza wako na uwepo wako. Uwepo wako haujai kuzuiliwa na nguvu nyingine yoyote. Naomba nguvu yako ikawatie moyo. Hata huyu dada amekuwa akiomba kwa ajili ya mume wake kwa miaka mingi na hali iko pale pale. Baba, nakuomba leo kwa utukufu wako, kwa uweza wako, uende ukamguse huyo mume, uende ukamguse huyo baba, uende ukamguse kule mahali aliko, ukamguse kwa mkono wa kuume wa haki yako kama neno lako linavyozungumza, ukamsaidie, ukamsaidie, maana yamkini amechoka. Sema umeomba muda mrefu na Mungu yuko wapi? Baba, naomba utukufu wako ukaonekane katika jina la Yesu Kristo. Sema amina. Tafuta mahali ukae. Tumsifu Yesu Kristo. Unaonaje? Unajua uko hapa kwa sababu unamtegemea nani eti? Kwa sababu unamtegemea nani? Inakuwaje umeomba miaka mitatu minne? Alafu wakati mwingine unaona aibu, si ndio? Ukitembea njiani ukiwaambia naenda kwenye maombi, wanakucheka. Toka tu hapo nyumbani ukiaga wanasema anazungumza nini huyu? Ukiwaambia watoto wanajua hata mwaka huu ada zimekuwa ngumu kulipa. Sema huyu mtu anaomba kwa muda mrefu hivi na hakuna majibu. Mimi nataka nikutie moyo. Jibu lako lipo.
Jibu lako lipo na litakuja. Sikiliza, hakuna mateso yasiyo na mwisho. Hakuna. Najua nilikuwa nina mtafakari Mama Bikira Maria. Nilipokuwa na mtafakari huyu mama, hivi unajua tangu siku za ujauzito wake, siku ya kwanza mpaka siku ya kujifungua, mpaka Yesu anaenda msalabani, kwake ilikuwa ni mateso makali. Uongo kweli? Aliacha kumtegemea Mungu tangu aliposema moyo wangu mwadhimisha nani eti? Mimi ni mtumishi wa nani? Tangu wakati ule mapigo yalipokuwa yanakuja, mambo hayo yalipokuwa yanatokea, yule mama hakuwahi kukata nini? Tamaa. Sasa kati ya jambo ambalo nimelitafakari zaidi, kibiblia inasema kwamba Yesu alianza kufanya kazi yake akiwa na miaka 30, sio? 30 hapo 32. Sasa usikilize, tangu alipojifungua mtoto wa mwezi mmoja, huyu mama amekuwa akipita kwenye misukosuko miaka yote hiyo 30. Inafika 30 anasema mtoto amekuwa anaweza kwenda kuoa. Uongo kweli? Miaka 30 jamaa anakamatwa, anapigwa wapi? Msalabani. Ukombozi wa dunia ukafanya nini eti? Ukatokea. Sijui tunaelewana vizuri mpaka hapo. Sasa nataka nikueleze hivi, haujapita mahali pagumu kama Mama Bikira Maria. Tumsifu Yesu Kristo. Kitu cha kufikiri ni kwamba kati kati ya dhiki na mateso unayopita, hayo mateso na dhiki yanakunoa kwa ajili ya utukufu ujao. Siku moja nikasema hivi, mahali popote penye jaribu pana utukufu. Yoyote atakayevumilia katika majaribu, akavumilia kwa moyo wake wote, bila kumkana Kristo, bila kukata tamaa, baada ya hapo kuna utukufu mkubwa sana. Na mimi wacha nikwambie, baada ya hapa kuna utukufu mkubwa mno. Hata kama kuna vikundi vimekaa wakakuambia haiwezekani, lakini nataka nikupe habari njema leo. Kuna siku utukufu utafunuliwa katikati ya maisha yako. Kuna siku Mungu atainuliwa kwenye maisha yako. Kuna siku wewe hautasema habari za Mungu, wako watu watakaosema habari za Mungu juu ya maisha yako. Yaani sio wewe tu utakayekuwa unashuhudia, ni watu watasema tunamfahamu huyu mama aliishi kwa mateso makali, lakini Mungu amemuinua. Wako watu watazungumza. Nilipenda kwenye Isaya kitabu kimoja ambapo Mungu alikuwa anamwambia ni Yeremia. Alimwambia Yeremia kitu cha ajabu sana. Akamwambia Yeremia, nisikilize, wale waliokuacha hutawafuata, bali wao watakutafuta wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Watakutafuta wewe. Kwa nikutie moyo kwamba wewe endelea kuomba, endelea kuweka nini? Maombi. Wewe usikate tamaa. Kuna siku utukufu wako utashuka. Unajua, na haya maombi mengine yanayochelewa haya, unajua kwa nini nachelewa? Kwa sababu yakirudi ndio moja kwa moja hivyo, ndio moja kwa moja hivyo. Nilikuwa nikimwambia bwana mmoja aliteseka kwa muda mrefu. Nikakutana naye siku hiyo, akanielezea hali yake ilivyo ngumu, na akanieleza mahali alikokuwa, mahali alikotoka na aliko, na ananiambia nakoelekea naona ni pagumu zaidi. Nikasema nitamwambia nini huyu bwana ili aweze kuendelea kumtumainia Mungu? Nikamwambia Roho Mtakatifu nisaidie niweze kupata jambo la kuzungumza naye. Nikamwambia kaka, endelea na maombi. Akaniambia ninaomba. Akaniambia imefika mahali mimi nasali rozari sana, imefika mahali sasa siwezi tena hata kusali ili nimalize. Kwa hiyo mimi nachukua tu ile rozari na hesabu, nasema Salamu Maria, Salamu Maria, Salamu Maria. Nikimaliza hilo 10 atukuzwe baba yetu, na saa hivyo tu simalizi, naenda tu angalau Mungu anisikilize, maana nimeomba na ninaenda uzeeni. Nikamwambia unaenda uzeeni? Akaniambia ndio. Nikamwambia miaka yako? Akaniambia miaka sasa 54, 55. Alafu nikacheka. Nikamwambia mshukuru Mungu sana, maana utajiri unayekuja ni wa uzeeni. Tumsifu Yesu Kristo. Nikamwambia baraka ambazo Mungu anazileta ni za uzeeni. Yamkini ungezipata wakati wa kijana mdogo, ungezichezea kuna madisko, ulevi na mavitu mengine. Mungu amekuacha.
Za uzeeni. Nilikuwa nikimwambia hicho kitu, nikamtia moyo, nikamwambia hamna aliyeomba, nikampa ushuhuda na wa kwangu mimi nimesali miaka 8 nikiombea jambo fulani, tukazungumza. Baadaye akawa amenielewa, akapata moyo. Unajua wiki 2 zilizopita nilimkuta yuko barabarani na noa yake mpya na mai amenunua. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini baada ya muda mrefu, nataka nizungumze hivi ndugu zangu kwamba baraka za Mungu ni mkondo. Ili hizi baraka za Mungu zikutane na wewe, lazima utembee katika hiyo njia ya nini eti? Ya baraka. Kazi zako zote uzifanye kwenye hiyo njia ya nini? Ya baraka. Maana muda si mrefu Yesu atapita kwenye hiyo njia. Na akipita kwenye hiyo njia umechukua baraka. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa wewe simama hapo ni kutie moyo. Leo nataka tuzungumze habari ya sadaka yenye kibali mbele za Mungu na sadaka ambayo haina kibali mbele za Mungu. Lakini kabla sijaenda huko, ngoja tuweke utangulizi, turudi kipindi cha nyuma kilichopita, alafu nikukimbize haraka. Naomba mnisomee Biblia mwenazo hapo nyingi, mnisomee. Kwa hiyo nimezungumza hapa nikasema kwamba Mungu huzipokea sadaka zilizotolewa katika mikono iliyo safi. Na naomba nitasisitiza sana hapa na nitakuonyesha kwa nini watu wengi ambao tunakwama kufanikiwa. Kwa nini tunakwama? Unajua mimi ni mtumishi, lakini na mimi pia ninajifunza. Ninajua sehemu ya vitu vyangu vilivyokwama vimekwama kwa sababu kuna jambo sijafanya. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo Mungu huzipokea sadaka zilizotolewa katika mikono iliyo safi. Ili uweze kutoa sadaka iliyo safi, lazima utengeneze wewe na Mungu wako. Lazima utengeneze wewe na nani? Na Mungu wako. Sasa nini ninachotaka kuzungumza hapa? Ili uweze kuzitoa hizo sadaka zenye kibali, lazima uondoe dhambi. Nafikiri mwalimu katekista aliwafundisha Jumatano iliyopita, na aliwafundisha ya madhara ya dhambi. Lazima uziondoe dhambi. Hizi dhambi ambazo zinazunguka katika maisha yako au katika nafsi yako au katika mwili wako, hizi dhambi zinatufanya sisi tusifanikiwe.